أحمد يا شيخنا نورا لنا عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا محمد صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. Amma ba'd, tuliona maneno aliyoyasema Ibn Hazm dhidi ya madhhab zinazosema kwamba sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kinyume na dhati yake. Na sasa tuangalie Samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili alivyosema kuhusiana na maneno haya ya Ibn Hazm. Amesema: wala yakhfa ma fi kalamihi hadha min al-ifrat fi al-hukmi wa tajawuz al-haqiqati fima asnadahu ilayhim. Na liko wazi kabisa katika maneno yake haya aliyoyasema Ibn Hazm suala la kwamba amechupa mipaka katika hukumu hii aliyoitoa, na vile vile kuchupa mpaka wa uhakika katika hichi alichokisema dhidi yao. Famahma yakun min al-khata'i fi al-qawli bi ziyadati as-sifati ala adh-dhat bisababi ma yuaddi ilayhi min ijazati ta'addud al-qudama, kwani hata kama itakuwa kusema kwamba sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitu chengine kisichokuwa dhati yake, kusema hivyo hata kama itakuwa ni kosa kubwa sana, lakini itakuwa ni kosa kubwa sana kwa sababu ya kosa hili kupelekea kuruhusu kuwepo kwa vitu vingi ambavyo havina mwanzo wa kupatikana kwake. Illa anna hadha al-khata'a la yufdi ila ikhrajihim min millati al-islam wa ja'alihim mushrikin, lakini kosa hili halipelekei kuwatoa katika mila ya Uislamu na kuwafanya sawa na washirikina. Fa innahum mutaawiluna liadillatin min al-Qur'ani al-Karim, kwani wao wametafsiri dalili kutoka katika Qur'ani takatifu, ndio maana wakasema hayo walioyasema. Falidhalika la tajidu nahwa hadha alhukmi fima qalahu ashabuna fi hadhihi alqadiyya ma'a ittifaqihim ma'a Ibn Hazm bi anna Allah alimun bidhatihi qadirun bidhatihi wa hakadha fi sa'iri sifatihi. Ndio maana hauwezi kukuta katika madhhab ya Kiibadhi mfano wa hukumu hii aliyoitoa Ibn Hazm dhidi ya madhhab nyingine, pamoja na kwamba maibadhi msimamo wao ni sawa sawa na msimamo wa Ibn Hazm katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah anajua kupitia dhati yake, sio kwamba kuna sifa nyingine iliyokuwa haina mwanzo wa kupatikana kwake imesimama katika dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio inayomfanya ajue. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kupitia dhati yake, sio kwamba kuna sifa inaitwa uwezo ambayo haina mwanzo wa kupatikana kwake, ni kinyume na Allah, lakini imesimama katika dhati ya Allah, inamfanya aweze kuweza hayo anayoyafanya.
Hal kadhalika sifa nyingine zote za Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa za dhati yake, sio vinyume vya sifa, sio vinyume vya dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, vimesimama kwenye dhati yake. Kisha Sheikh akaendelea kwa kusema waqad ishtadda inkaru Ibn Hazm liqawli man qala bi anna ilma Allah ta'ala laysa huwa Allah wala huwa ghayruhu. Na Ibn Hazm amekuja na msimamo mkali wa kupinga vikali kabisa kauli ya wale wanaosema kwamba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala si Allah mwenyewe wala si kitu chengine. Kwa hivyo kupitia kauli hii wakasema kwamba ilmu Allahi laysa huwa Allahu ta'ala wala huwa ghairuhu, elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala si yeye Allah wala si kitu chengine. Walakinahu sifatu dhati lam yazal, lakini elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa ya dhati yake, na sifa hii haina mwanzo wa kupatikana kwake. Faqala fihi, akasema Ibn Hazm, kalamun fasid, maneno mabovu, muhal, ni muhali maneno haya haiwezekani, mutanaqid, ni yenye kupingana, yubtilu ba'dahu ba'da, yanajivunja yenyewe kwa yenyewe. Liannahum idha qalu inna ilma Allahi ta'ala laysa huwa Allah, kwa sababu ikiwa watasema elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala si Allah bali ni kitu chengine, faqad aujabu bihadha alqawli daruratan annahu ghayruhu, kwa kauli hii ni lazima tu itakuwa elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu chengine. Thumma idha qalu wala huwa ghayruhu, kisha waje waseme kwamba wala si kitu chengine, elimu yake si kitu chengine, faqad abtalu alghairiyya, tayari washaivunja hii hoja ya kwamba ni kitu chengine. Wa aujabu daruratan annahu huwa Allah, na sasa imekuwa kwa njia ya lazima itakuwa kwamba elimu yake ni yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Fasaha annahu sawa qawlu alqa'il la huwa huwa wala huwa ghairuhu. Kwa hivyo katika maneno haya inakuwa ni sawa sawa ikiwa mtu atasema la huwa huwa Allah, elimu ya Allah si yeye Allah, wala huwa ghairuhu, wala elimu ya Allah si kitu chingine. Wa qawlu alqa'il, na kauli ya mtu mwingine akasema huwa huwa wa huwa ghairuhu, aseme elimu yake ni yeye yeye Allah, na aseme elimu yake ni kitu chingine kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa hadha batil, na hii ni batil, haiwezekani kabisa kabisa. Lianna ma'na alqadiyataini wahidun la yakhtalif, kwa sababu maana ya maneno yote mawili, sentensi zote mbili hizi, maana yake ni moja, haina tofauti. Wa kila alibarataini batil, na ibara zote mbili hizi ni batil. Liannahu la yuqalu nafyun wa ithbatun ma'a, haikubaliki, haiingii akilini nafyu, kukanusha, wa ithbatun ma'a, na wakati huo huo unathibitisha. Unaulizwa umekaa umesimama, nimekaa nimesimama. Sasa haikubaliki. Unakula au hauli, nakula sili. Kwa hivyo hayo ndio maneno ya Ibn Hazm makali aliyoyasema. Ukiyataka rudi katika Al-Faslu fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, juzuu ya pili ukurasa wa 305 mpaka 306. Insha Allah tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
سامت في رؤاك تواضعا، تبغي الحقيقة سالكا درب السداد، وبنيت أبراج الهدى متمسكا، ترجو رضا مولاك في يوم المعاد.